Ya Kikristo hawakufurahia sana.
Mm.
No wonder unaona walikuwa na ile uoga kwa sababu wanaushangaa huyu mtoto jamani anaenda wapi na huu mkondo na ameanza kuchukua.
Okay. Mm. Oh yes. Mm.
Ila hiyo hawakufurahia sana kwa sababu nilikuwa ninafanya hiyo secular. But sasa hiyo ndio ilikuwa njia yangu ya kujikimu kimaisha.
Ndio, ndio.
Sasa ningefanya nini jamani?
Mm, yeah, yeah. Ulikuwa unaingiza pesa.
Sasa nilikuwa natafuta pesa mimi.
Oh yes. Safi sana.
Nilikuwa natafuta pesa mimi.
Okay, okay. Okay, mpaka sasa hivi sasa kwenye eneo lako la DJ bado unafanya club?
Ah, hapana.
Mm. Okay.
Miaka 4 sasa.
Oh yes.
Mwaka ujao Januari nitakuwa nimefikisha miaka 4 tangu niache kucheza nyimbo za secular.
Mm. Oh yes. Wow.
Nikabadilika kabisa nikawa DJ wa nyimbo za Injili fully.
Mm. Okay.
Yes.
Sawa. Vipi lakini upokei comment ama simu kutoka kwa upande ule wa pili kule kwenye secular kwamba tunakumisi jamani, inawezekana uliwateka kweli kweli. Eh?
Kunao ambao walikuwa kwa muda mrefu kama mwaka mmoja baada ya mimi kuondoka kwenda kufanya gospel, walikuwa bado wananipigia simu kuniuliza bado unaweza fanya show?
Eh. Oh yes.
Unaweza kuja Kisumu, unaweza kuja Nairobi, unaweza kuja wapi?
Mm, mm, mm. Ndio.
Ila nilikuwa tunawaambia, na baada ya muda walikubali tu.
Mm. Mm. Okay. Tupo tofauti unapofanya shughuli zako upande wa gospel na kipindi kile unafanya upande ule wa secular kwenye mavilabu na nini na nini, unauona utofauti gani hapa?
Yeah. Utofauti kubwa sana.
Okay.
Kwa maana nyimbo hizi ambazo nilikuwa na DJ za gospel ndizo ni zilinihubiria mimi nikaokoka.
Oh yeah. Ndio. Mm, okay. Oh yes.
Nikabatizwa mwaka wa 2022 January pia.
Wow.
So baada ya mwaka mmoja wa kucheza nyimbo hizi za gospel nami nikaokoka. Na before nilikuwa naifanya kama kazi, unaona.
Wow. Eh, eh.
So na nyimbo hizi zilizonihubiria mimi zimenibadilisha mimi. Hata muonekano wangu mimi kama Mkristo umebadilika, kama tu hata binadamu.
Oh yeah. Mm, mm. Okay. Mm. Ndio, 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 ndio.
So maisha yangu yamebadilika sana.
Mm, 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 mm.
Kufanya kazi ya Mungu ina baraka nyingi sana.
Wow, amazing.
Nikiona impact ambayo niko nayo kwa watu ambao wananiandikia message, wananiambia, "Hey, DJ Kezz, nyimbo zako zinabariki."
Mm. Eh,
Hiyo ndio ina matter zaidi.
safi sana.
Kule singesema vile.
Mapigo gani ulikuwa unapiga ya mavazi kipande ni hivi hivi ama kulikuwa kuna vitu amazing sana?
Da.
Si unajua tena kule kuna disc joka.
Ikifika kule kwingine tulikuwa tunaipiga.
Mm. Mm. Eh,
Tunaipiga.
hivi ulikuwa unaweza ukavaa gauni ndefu klabu?
Na, hapana.
Kwa kuna mapigo yako eh?
Hapana, kulikuwa na yale mapigo ya, well, namshukuru Mungu.
Eh. Eh? Hayatamkiki.
No, hapana.
Eh? Kama ni jeans imechanwa chanwa.
Kuna picha ambazo huwa naziona mpaka wa leo nasema tu yani ni testimony.
Eh. Wow.
Na sijazitoa hata kwenye mitandao yangu ya kijamii kwa maana niko naziona tu hivi nasema zingine zilikuwa hata zinawekwa kwenye gazeti, kwenye TV, lakini tumevaa vinyasa vidogo vidogo
Mm-hmm. Mm. Eh bana eh. Du. Mm. Vimini. Eh, hivyo hivyo. Kafupi fulani afu wewe mwenyewe una amani yani. Oh, amazing. Okay, ulifuta picha zako za kipindi kile kwenye Instagram account yako au mtandao wako wowote ule ama uliamua kuziacha tu?
Niliziacha tu, sina cha kuficha.
Ah.
Na huo ambao ulikuwa testimony, ilikuwa kipindi hicho cha maisha yangu, si kitu ambacho ningependa kukificha.
Oh yes.
Kwa maana kinaonyesha kule ambapo Mungu alinitoa.
Okay. Yeah, ni nzuri.
Na kama inaweza inspire mtu mwingine aone kwamba before nilikuwa nakaa hivi na sasa hivi nafanana hivi, wacha imsaidie mtu mwingine.
Mm. Mm. Yeah, okay. Kwa hiyo tukiingia kwenye Insta yako tunakutana na vitu amazing au?
Kuna wow.
Okay, basi sawa. Tuanzie hapa kwenye
Usiwa encourage waende kule, msiende kwenye Insta.
sasa Insta tunataka information zako. Uimbaji wako.
Mkienda kule msipite kiwango fulani, eh?
Eh, hapa tu.
Mkifika mahali mnarudi juu.
Kwa hiyo tuishie kwenye 22 kuja huku.
21, 20, but zaidi ya hiyo.
Okay. Wow, safi sana. Kuna mwimbaji alikuinspire kuimba?
Wengi, wengi sana, kwa maana mimi nililelewa, nimekwambia kwenye familia ya Kikristo.
Okay. Mm. Mm. Sawa sawa.
Mwimbaji wa kwanza ambaye ni sana ni bibi yangu. Nyinyi mnasema bibi yangu ambaye ni nyanya yangu kwetu, ndio huyo.
Mm. Eh, bibi. Okay, ndo huyo huyo nyanya. Ehe. Na nimemwona huyo nyanya ulikuwa unamposti sana eh.
Nimeimba na yeye wimbo.
Sana. Nyanya ana nguvu?
Ana nguvu kabisa, ana miaka 85 sasa.
Aya, hatari. Eh, eh, eh.
Mwaka huu anaingia 86.
Wow.
Lakini mrembo bibi, Mungu amemweka vyema, anafanya kazi yake, amekuwa akifanya kazi yake tangu kitambo sana.
Mm.